Hello mtazamaji, bila shaka hujambo, karibu sana katika kipindi chetu cha elimu ya afya kwa umma leo. Ni wakati ambao tumekupa nafasi kukupatia elimu ya afya hususani katika lishe, lakini pia maeneo tofauti katika swala la afya. Leo nipo na Mary Kibona. Huyu ni afisa lishe mtafiti mwandamizi taasisi ya chakula na lishe Tanzania. Karibu sana.
Asante.
Naam. Leo basi tunakwenda kumzungumzia mama na mtoto katika swala zima la unyonyeshaji. Pengine tungeanza kufahamu maana halisi hasa ya kunyonyesha nini?
Kunyonyesha ni tendo la kumpatia mtoto maziwa ya mama yake moja kwa moja kutoka kifuani kwa mama yake. Lakini pale inapobidi kutokana na sababu moja au nyingine, maziwa ya mama anaweza kupewa mtoto yakiwa amekamuliwa na akanyonyeshwa na kikombe. Bado hapo tutakuwa tumesema mtoto amepata nini? Maziwa ya mama yake, amenyonyeshwa kwa aina nyingine yote.
Naam, hiyo ndo maana halisi ya kunyonyesha.
Kabisa.
Maziwa yatoke kifuani kwa mama yaingie kwa mtoto. Kuna faida zipi za kunyonyesha?
Aha. Kunyonyesha kuna faida nyingi sana. Tunaweza tukapata faida za kunyonyesha moja kwa moja kwa ajili ya mtoto, lakini faida zingine zinakuwa kwa mama mhusika na pia kwa jamii.
Naam.
Labda tuanze tu tuseme kwamba kuna faida gani ya maziwa yale ya mama kwa mtoto ambaye ananyonyeshwa. Kwanza kabisa tujue kwamba maziwa ya mama yanatoa virutubishi tosha kwa mtoto kwa ajili ya ukuaji na maendeleo yake. Kwa hiyo kile ni chakula kamili. Kwa hiyo kinampa mtoto lishe au chakula kamilifu ambacho kiko katika uwiano sahihi. Na pia tunasema kwamba yale maziwa ya mama yana faida kubwa kwa sababu yanameng'enywa vizuri katika tumbo la mtoto. Yaani tumbo limetengenezwa kiasi kwamba linaweza kusaga na kumsaidia mtoto kupata virutubishi vinavyotakiwa. Sio hivyo tu, maziwa ya mama yanakinga mwili ya asili ambayo mtoto anapata dhidi ya maradhi mbalimbali na magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kumsumbua mtoto. Hasa magonjwa yanayotokana na tumbo, magonjwa katika mfumo wa njia ya hewa. Yote haya yanazuiliwa kutokana na virutubishi au zile kinga mwili zilizoko katika maziwa ya mama. Lakini pia maziwa ya mama yana faida kwa mtoto. Kile kitendo cha kunyonyesha mama na mtoto kinamjengea uhusiano mzuri kati ya mama na mtoto. Hiyo tunaona ni faida labda kwa upande mmoja wa mtoto. Lakini twende kwa mama, ananufaika vipi kwa tendo la kunyonyesha? Mama anavyonyonyesha mtoto wake, ile moja kwa moja inamsaidia mama kurudisha tumbo lake katika hali ya kawaida. Kwa sababu mama anavyokuwa mjamzito tumbo linaongezeka, linakuwa pana, lakini kadri anavyonyonyesha pale mwanzoni kuna mikazo ya tumbo inayotokea na kumrudisha mama anakuwa katika umbile la kawaida. Tunasema katika shepu yake ya kawaida. Maana tungekuwa tunabaki vile tulivyokuwepo wajawazito, nadhani watu wangetukimbia, lakini tumbo linarudi katika hali ya kawaida. Hiyo ni faida. Lakini faida nyingine pia ni kwamba yule mama anapofanya ile tendo la kunyonyesha linampunguzia uwezekano wa kupata magonjwa mengine, mfano saratani ya matiti na saratani pia inayoendana na mfumo wa uzazi. Kwa hiyo akinyonyesha mara kwa inampunguzia uwezekano. Na sisemi kwamba hapati, lakini uwezekano ule unafanya nini? Unapungua. Lakini pia tendo la kunyonyesha kwa mama lina faida kwa sababu anavyonyonyesha maziwa yake pekee inakuwa kwake ni rahisi kumpatia mtoto. Hayagharimu. Ni kiasi kwamba yeye mama ale chakula cha kutosha, mchanganyiko unaotakiwa, chakula kinakuwepo wakati wote. Kwa hiyo kwake inamrahisishia katika tendo la ulishaji wa mtoto.
Naam.
Inakuwa pia ni rahisi zaidi. Lakini sio hivyo, kitendo cha mama kunyonyesha mtoto wake kinajenga upendo kati ya mama na yule mtoto. Ndio maana hata sasa hivi nikwambia hapo mtangazaji, umejikwaa hapo, husemi baba we, utasema mama we. Ile imejengwa kutokana na mahusiano ya awali kati ya mama na mtoto, na hasa yanajengwa zaidi wakati wa kipindi cha unyonyeshaji.
Naam.
Kwa hiyo hapo tumeona kwa mama kwa mtoto. Lakini bado kuna faida kwa jamii inayozunguka hata na kwa taifa kwa ujumla. Kwa vipi? Tunasema kwamba unyonyeshaji ni rafiki wa mazingira. Kwa sababu unaponyonyesha hutumii kitu zaidi ya mwili wa mama. Tofauti unavyotumia maziwa mbadala, utatumia makopo, utatumia sijui lupa, utatumia vitu vya namna hiyo. Vile ukivitumia baadaye vinachafua mazingira. Kwa hiyo unyonyeshaji ni rafiki wa mazingira. Na pia hutakata miti kwa ajili ya kuchemsha vifaa vya kuandaa maziwa ya mtoto na nini. Hamna, ni mwili wa mama, usafi wa kawaida, anamnyonyesha mtoto. Kwa hiyo ni rafiki wa nini? Wa mazingira. Lakini pia unyonyeshaji katika jamii unasaidia, unapunguza gharama. Gharama kwa maana kama tungetumia maziwa mbadala, we piga mahesabu mtoto anahitaji kiasi gani.
Anahitaji kiasi kingi kununua maziwa ya kopo na vitu. Lakini kwa mama ni kumlisha mama kawaida, vyakula tulivyo navyo katika jamii. Kwa hiyo hivyo vinamfanya yule mama azidi kuendelea vizuri. Lakini katika jamii unyonyeshaji una faida pia. Unapomnyonyesha mtoto, unamjenga mtoto kiakili. Ukuaji wa akili yake unakuwa vizuri. Kwa hiyo huyu mtoto tunampunguzia shida baadaye ya kupata udumavu usiokuwa na sababu. Kwa hiyo tunamjenga kimwili na kiakili, anaendelea na kuwa na afya nzuri. Kwa hiyo tukiona hizi ni faida za msingi sana za masuala mazima ya kunyonyesha.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma kwa kushirikiana na Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania.